Tunajaribu mbinu zote ili wakipende Kiswahili.
Aha.
Kwa shule yangu ni shule ya wanafunzi wengi, si wanafunzi kutoka eneo moja. Kwa hivyo nafunza wote kwa jumla.
Aha.
Asante.
Karibuni sana mtizamaji, ndo hao walimu wangu. Nina muda wa dakika 30 peke yazo, kwa sababu tumegawa mara tatu kwenye awamu mbili, tumeipa vitengo mara tatu kwa sababu walimu ni wengi na mnajua kwamba Jumatatu ndo siku ya kwenda ya kurudi kwa wanafunzi shuleni, japo naambiwa kwamba walimu wamesimama tisti kuona kwamba hamna masomo hiyo siku. Tutalijadili baadaye baadaye kuona kama wanayari kwenda shuleni ama bado wanasalia nyumbani. Leo tuanze na wanasema kwamba ladies first. Mwalimu, tuanze na wewe leo, mumetuandalia nini?
Shukran. Ya leo ilikuwa tunajadili namna ya kujibu maswali ya kitaifa. Pale tunaangalia viwango viwili, tukianza na shule ya junior secondary school alafu na senior secondary school. Pale tutazungumzia kwa kina. Ndio.
Karibu karibu mwalimu.
Sawa, nami ningependa kuzungumza kuhusu jinsi ya kujibu maswali ya karatasi ya tatu. Na kabla ya kusema chochote, karatasi ya tatu naelewa kama karatasi ya fasihi. Tunaelewa ni karatasi ambayo ina jumla ya alama 80. Kisha mwanafunzi hupewa muda wa saa 2:30.
Saa 2:30.
Kisha tunaelewa karatasi hiyo ni karatasi ambayo ina maagizo mbalimbali. Kwa hivyo jambo ambalo ningependa kuanzia ni kuhusu maagizo.
Maagizo.
Karatasi hiyo huwa na jumla ya maswali 8. Kisha kuna maagizo. Kwa mfano, wanafunzi waambiwa swali la kwanza ni la lazima. Kisha anaambiwa chagua maswali mengine matatu kutoka sehemu zilizobaki. Kwa hivyo kabla ya kusema chochote pale, tuelewe umuhimu wa maagizo.
Instructions.
Instructions.
Wazungu.
Maana mwanafunzi asipotilia maanani maagizo atapewa adhabu fulani ama atapata madhara fulani. Kwa mfano, mwanafunzi ameambiwa swali la kwanza ni la lazima, asipolijibu atapoteza alama 20. Kisha mwanafunzi ameambiwa usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja ama kitabu kimoja. Anapojibu maswali mawili pia ataadhibiwa. Alafu tatu, mwanafunzi ameambiwa jibu maswali 4 pekee. Mwanafunzi anapojibu zaidi ya maswali 4 inamaanisha hilo swali lake la tano ni la ziada. Hatatuzwa alama zozote.
Ataadhibiwa kwa kujibu zaidi ya maswali aliyoagizwa, aliyoombwa.
Ya maana hajafuata maagizo.
Aha.
Kwa hivyo hilo tutasema ni ziada. Kwa hivyo ajibu maswali 4 pekee. Kisha jambo la pili ambalo yafaa tuelewe, mwanafunzi aelewe pia sehemu za kutahiniwa katika karatasi ya tatu.
Sehemu za kutahiniwa.
Yaha.
Aha.
Kuna sehemu ya riwaya, sehemu ya tamthilia, sehemu ya hadithi fupi, sehemu ya ushairi na sehemu ya fasihi simulizi.
Mwalimu, naomba ufafanue zile sehemu japo kwa kiduchu tu.
Kwa mfano, sasa hivi wanafunzi watatahiniwa riwaya ambayo inaitwa Nguu za Jadi, kisha tamthilia ni Bembea ya Maisha, kisha hadithi fupi ni Mapambazuko ya Machweo, kisha ushairi na fasihi simulizi hatuna vitabu viteule, lakini wanafunzi watatahiniwa. Sasa jambo muhimu pale ni kuwaomba kwa wanafunzi kuwa swala lazima hutoka katika sehemu yoyote.
Aha. Swali la lazima huwa linatoka
Katika sehemu yoyote. Kwa hivyo sehemu zote hubeba idadi sawa ya alama.
Aha.
Kwa hivyo kile ambacho naomba wanafunzi wasipuuze sehemu yoyote wanapofanya udurusu wao.
Wasipuuze sehemu yoyote.
Wasipuuze sehemu yoyote, maana sehemu hizi zote hutahiniwa Na swali lazima hutolewa sehemu yoyote, huenda ikawa ni riwaya, iwe tamthilia.
Na zina umuhimu.
Kwa mfano mwaka jana swali lazima litolewa kwenye sehemu ya ushairi.
Mm.
Kwa hivyo mwanafunzi asipuuze sehemu hiyo yoyote. Kisha baada ya kurejelea zile sehemu, kuna nasema aina kuu za maswali katika ile karatasi ya tatu.
Mm.
Kuna maswali yanayohusu dondoo au muktadha, na pia waelewe kuna miktadha aina tofauti.
Mhm.
Kuna ule muktadha ambao unahusisha ama ni kati ya wahusika wawili. Kwa mfano labda anasema katika Bembea Yona anazungumza na Sara wakiwa mahali fulani.
Mhm. Mhm.
Ule ni muktadha wa moja kwa moja.
Hoja.
Kisha kuna muktadha mwingine ambapo mhusika mmoja anajizungumzia.
Mhm.
Kwa mfano labda ni mambo ama maneno ya mawazoni, ama ni uzungumzi nafsia, ama ni kumbukumbu ya maneno au mawazo ya mhusika mwingine. Kwa hivyo sasa pale tunasema mzungumzaji ni mhusika fulani, kisha anazungumza na nani? Labda anawaza ama nafsi yake. Pale mhusika ni mmoja.
Mmoja.
Kisha kuna muktadha mwingine ambapo huwa ni maneno au kauli ya mwandishi au msimulizi kuhusu mhusika fulani.
Mhm.
Kwa hivyo mwanafunzi ni vyema atambue kutambua hii muktadha kwa kutumia nafsi. Kwa mfano anaposema nili, unajua huyu ni mtu fulani, ama labda kuwa na maelezo ya a, tuelewe huyo ni mwandishi anamrejelea mhusika fulani. Kisha tunaelewa hizi ama alama za muktadha huwa ni nne, na mara nyingi huwa ni nne.
Mhm.
Kuna alama ya wahusika, alama mbili, wataje majina moja kwa moja, kisha wataje mahali au sehemu au kipindi, kisha sababu au kiini cha muktadha ule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanafunzi atapata alama ngapi? Alama 4.
Aha.
Kando na haya maswali ya muktadha, pia kuna maswali ambayo nasema maswali ya insha au maswali ya mjadala.
Mm. Insha ndo mjadala.
Yaani maswali ambayo huhitaji maelezo marefu.
Aha. Kupata vizuri.
Ya.
Mhm.
Si ile insha ya utungo karatasi ya kwanza, lakini sasa chizi mwanafunzi anavyojibu, sasa haya ni majibu marefu ama maswali ambayo yanahitaji nini? Hoja.
Mhm.
Hayo ndio nimeleta maswali gani? Ya insha au ya mjadala.
Mhm.
Maswali haya huenda yakahusu maudhui fulani au labda yahusu mtindo fulani, matukio fulani ama mandhari, labda wamesema umuhimu wa mandhari mahali, labda wanauliza kuhusu mhusika au wahusika fulani, labda sifa zao ama umuhimu wao.
Mhm. Ama matukio fulani. Mhm.
Kwa hivyo haya ni maswali ambayo huhitaji mwanafunzi ajadili. Ni maswali ambayo anasema ni ya kihoja.
Aha.
Na maswali ya hoja yanahitaji mwanafunzi awe na hoja zote, na mara nyingi maswali haya labda yanaweza beba alama kama 20, swali moja alama 20 ama swali moja alama 10 na kadhalika.
Mhm.
Kisha sehemu nyingine inahusu sampuli za maswali.
Sampuli.
Kuna aina mbili kuu. Kuna maswali ambayo tunaita maswali wazi na kuna maswali mengine ambayo tunaita maswali funge.
Mhm.
Sasa mwanafunzi anaposoma swali yafaa aelewe, je, swali hili ni wazi ama ni funge? Maswali wazi ni yale ambayo tunasema ni kama mwanafunzi hapewi idadi maalum ya hoja anazostahili kuzirejelea.
Aha. Mm.
Ni wazi, ile mnasema Kiingereza open ended question. Sasa pale mwanafunzi kulijibu swali hilo atazame idadi ya alama. Ikiwa alama ni 20, na muomba mwanafunzi aandike zaidi ya hoja 20.
Zaidi ya hoja 20.
Ya, zaidi ya hoja 20.
Zile hoja anaziandika kwa njia gani? Huwa mnawafunza wanafunzi?
Sasa hapa jambo muhimu ni kutambua hoja moja kwa moja kisha utoe maelezo.
Aha.
Kwa hivyo huwa tunasisitiza ni vema waandike kiaya,
Na kupata.
na kila aya ibebe hoja moja, maelezo yake na mifano.
Aha.
Alafu yafaa elewe hoja zote za fasihi lazima zihusishe wahusika,
Lazima aandike pale wahusika.
majina ya wahusika na vitendo vyao, na jinsi hivyo vitendo vinavyoathiri Wahusika wengine na kadhalika.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Kisha kuna maswali ambayo tunaita funge. Maswali funge nayo huhitaji idadi maalum ya hoja. Kwa mfano labda umeambiwa andika, kwa mfano unaambiwa taja maudhui mawili ama taja mtindo mmoja. Sasa pale umeambiwa mawili ama mmoja, hilo swali ni funge. Inamaanisha mwanafunzi hana uhuru wa kuzidisha hoja, maana mtahini atatazama zile hoja za kwanza. Akiambiwa nne ataje nne, lakini ile swali la kwanza ambalo limeleta swali wazi huwa tunasema zozote. Inamaanisha akiandika nyingi mtahini atatafuta hoja zake.
Lakini pia unastahili kuandika zile hoja kwa kuzingatia alama.
Nimesema ikiwa swali ni wazi, mwanafunzi hajafungwa kuhusu idadi ya nini ya hoja, na kadri anavyoandika hoja nyingi ndivyo anavyopata alama zaidi.
Kwa sababu mwalimu, wapo wanafunzi watundu sana, alama 20 mwanafunzi anaandika hoja mbili. Hoja mbili zinatosha alama 20.
Sasa hapo ndivyo hasa tunasema kuwa wanafunzi waelewe sheria za Kiswahili ni tofauti na kwa mfano Kiingereza. Katika Kiingereza anaambiwa sijaandika utangulizi, sijaandika mwili, sijaandika hitimisho, unapata alama 20.
Hitimisho.
Lakini upande wa Kiswahili hapa tunaambia wakati mwingi tunasema hoja moja alama moja. Kwa hivyo alama 20, hoja 20.
Aha.
Na ili hasa azidishe ama ili awe na ule labda uhakika, yafaa arejelee hoja nyingi kadri ya uwezo wake.
Na katika zile hoja si kuandika tu hoja, lazima wahusika wawemo, aweke kila kitu ambacho kinastahili.
Ya, hoja vile nimesema inatajwa kisha inaelezwa, alafu kuna kutumia majina ya nini ya wahusika. Majibu ya fasihi si kama majibu ya historia, yale ya kujibu kwa ujumla. Unasema fulani alifanya kitu fulani, taja jina moja kwa moja. Kwa maswali ambayo ni funge, tafadhali mwanafunzi arejelee idadi ya hoja jinsi alivyoelekezwa.
Vizuri sana.
Kisha sehemu nyingine ni ile mambo ya kuzingatia wakati wa kujibu, hasa maswali jinsi ya kuandika. Nimetaja baadhi. Kwanza, mwanafunzi ahakikishe kuwa ameandika nambari zote za maswali, maana ni maswali ya kuchagua.
Aha. Andike maswali na nambari zote.
Nambari za maswali.
Unamaanisha nini pale mwalimu?
Nilisema hapa awali kuwa karatasi ya A3 hugawanywa katika sehemu, kwa mfano sehemu nne. Kuna sehemu ya riwaya, sehemu ya tamthilia, hadithi fupi, fasihi simulizi, kisha ushairi.
Ushairi.
Kisha hizo sehemu huwa sasa kuna maswali. Labda swali la kwanza likiwa lazima, kutakuwa na swali la pili, tatu, nne, wanaandika hivyo.
Aha.
Kisha katika kila sehemu utaambiwa jibu swali la pili au la tatu na kadhalika. Kwa hivyo mwanafunzi anapochagua maswali ni sharti aandike nambari ya swali analolijibu.
Aha.
Na tena pale kwa kuchagua maswali unaweza pata mwanafunzi ameona swali la tano linakaa sawa kwake. Sasa anaweza anza na swali la tano. Sasa ni vyema aweze kuweka nambari pale ukurasa wa kwanza, anaweka swali la tano alafu anajibu swali.
Mwanafunzi mtahiniwa anaruhusiwa kwanza na swali la tano ili hali pana swali la kwanza.
Naam, mwanafunzi anaruhusiwa kuanza kwa swali lolote ili mradi ameandika nambari ya swali, atasahihishiwa.
Aha. Aha. Vizuri sana. Kwa sababu kwa yale maswali ambayo mwanafunzi amepewa kaka Fred, lile swali la kwanza limempiga chenga sana. Nakimbilia kwa swali la nne.
Ndio.
Unaanza na hilo swali ambalo una uhakika nalo,
Lakini yule kaka Fred nao pia ana mazoea ya kutoandika nambari pale. Amejibu swali la nne ndilo la kwanza, lakini hajaandika pale ile nambari kwamba ile ni swali la nne.
lakini
Anampa mwalimu kazi ngumu sana ya kufikiria kwa sababu unalipa.
sasa ndio nasema mara nyingi mtahini hana muda wa kufikiri kwa niaba ya mwanafunzi.
Aha.
Kwa hivyo unaweza mpata mtahini fulani aamue kutumia mwongozo wake Alafu akutuze jinsi anavyopenda. Kwa hivyo ili usilete haya matatizo, andika nambari zote za maswali.
Umenikumbusha ni rafiki yangu mwalimu, wakati ambapo anaona mpangilio wako si mzuri anatupa huko hiyo karatasi. Naachana naye. Naenda kwingineko ambapo kuna mpangilio mzuri. Nasema kwamba nitarejelea huko baadaye.
Baadaye. Kisha pili, tunaomba wanafunzi wanapojibu maswali yao watangulize hoja kisha maelezo.
Hoja kisha maelezo.
Maelezo.
Aha.
Kwa mfano labda mwanafunzi ameambiwa ajadili maudhui fulani, kwa mfano katika nguu za jadi, labda aseme ufisadi. Sasa anaposema ufisadi pale unajua ufisadi ndio hoja yake kuu. Kisha aseme jinsi wahusika fulani walivyohusika katika nini? Ufisadi.
Aha.
Kwa hivyo mwanafunzi asianze kutoa mifano kabla ya hoja.
Na mbona nyinyi watunzi wa mitihani mnapenda kuleta maswali yanayohusu ufisadi? Na unajua nchi yetu ya Kenya pia ufisadi upo sana. Mbona mnapenda kuleta maswala ya ufisadi?
Tunasema fasihi ni kioo cha jamii.
Aha.
Kwa hivyo mwanajamii huandika yale ambayo hutokea katika jamii. Kwa hivyo huwezi ukataraji mwanajamii anayeishi ama aliyezaliwa katika jamii ya ufisadi aandike mambo ya ahera, maana yeye ni
Lazima tuandike mambo ambayo tunakumbana nayo kila kuchao.
nakumbana nayo kila siku.
Vizuri. Mwalimu, sijui kama una mchango wote pale kabla hatujazamia upande wako ama mwalimu hujamaliza.
Ya, jambo jingine tunasema mwanafunzi tumesema aanze kujibu maswali kwa hoja kuu, kisha maelezo, alafu mifano baadaye. Kisha tatu, wanafunzi naomba hasa maswali ambayo yanahusu mjadala, mwanafunzi awe na vidokezo.
Aha.
Akiona swali ambalo labda na alama 20, ajaribu kuorodhesha zile hoja zake mahali kabla ya kulijibu hilo swali.
Aha.
Inamaanisha afanye maandalizi. Akiandaa hoja zake, kwanza atahakikisha kuwa ameandika hoja zote. Pili, hatakuwa na marudio ya hoja.
Aha. Aha. Kupata vizuri sana. Na pia watazamaji, wanafunzi wamo nyumbani, lazima wanafuatilia vizuri sana.
Yeah. Kisha labda kumalizia, kuna hasa makosa ambayo hufanywa na watahiniwa mwanafunzi. Jambo la kwanza ambalo la kijumla ni kutofuata maagizo tu, jinsi nilivyosema. Ameambiwa swali la kwanza la lazima, naye anaamua kuhepa swali la kwanza, maana hana labda hoja. Sasa ukiacha kujibu swali la kwanza, maana umepoteza alama 20.
Alafu wakati ambapo wanatoka kwenye chumba cha mtihani unamkuta kaka Fred anasema, lile swali la kwanza limeuma nje bwana. Anatumia neno kuuma nje. Yaani kumaanisha kwamba hawakujua chochote kuhusu.
Sasa sijui aliuma nje ya nini, lakini maisha hakupata chochote.
Kwa sababu wanafunzi hawastahili kuuma nje wanavyotumia maneno kama hayo. Ati nimeuma nje ile swali.
Sasa kuna wengine ambao wataambiwa swali la kwanza likiwa labda huna hoja, achana nalo, kisha ajibu maswali manne, lakini hana swali la kwanza, yule mwanafunzi amepoteza alama 20. Kisha pili, kuna wale wanafunzi ambao huchagua maswali mawili kutoka sehemu moja. Tutasahihisha swali la kwanza, kisha swali hilo la pili tuseme ziada na tuhesabu. Kwa hivyo atapoteza alama 20 tena.
Aha.
Kisha kuna wale ambao hufanya maswali ya ziada. Mwanafunzi akiandika maswali ama akijibu maswali zaidi ya manne, hilo la tano ni lake, sio letu. Hatutatazama hilo swali, tutaachana nalo.
Wapo wengine werevu sana na wanakwenda kwa mwendo wa kasi, anamaliza hapa haraka haraka kisha anaenda kwa jingine wakisema kwamba hili litaniongezea alama.
Hamna cha kuongezea. Kwa hivyo sinasahisha maswali manne ya kwanza.
Aha. Vile alivyoagizwa pale.
Ya.
Vizuri sana. Kabla tujazamia upande wako huo, sijui kama una mchango wote kwa yale ambayo mwalimu ameyataja pale.
Ndiyo, na mchango pale mwanafunzi kwa sehemu ya Kiswahili karatasi ya tatu, lazima mwanafunzi awe amesoma riwaya ama kazi yote ya fasihi, ameelewa vizuri, ndiposa wakati anazingatia swali aweze kujua ni mhusika yupi Asijikanganye na wahusika. Unapata wanafunzi wengi wanatumia wahusika wa riwaya wanaweka kwa tamthilia. Sasa pale lazima mwanafunzi akuwe na mazoea ya kusoma. Na pia pale kwa karatasi ya tatu ningependa mwanafunzi awe na hati nzuri. Pale waandike kwa hati nzuri ili waweze kupewa alama kulingana na venye wamejieleza.
Aha. Na pale pale mwalimu, labda nikuulize swali la kiujinga tu kwamba mbona wanafunzi wengi mara nyingi wakitoka likizoni wakati kama huu wanafunzi wanatarajia kwenda kurudi shuleni Jumatatu, wakati ambapo mna ile mitihani ya kwanza kwanza, sijui mnahitaje?
Opena.
Opena.
Ehe, mwanafunzi unampa mtihani anafanya visivyo, nini ambacho hutokea?
Kwa kawaida tunaona wengi wakikuja nyumbani hawasomi, wanaweka mambo na vitabu kando, wanafanya shughuli zao. Wakati wanaenda shuleni hakuna kitu ambacho wanakumbuka. Sasa tungependa kuwahimiza wakati wa likizo wafanye shughuli nyumbani na pia wasome.
Lakini pia kuna baadhi ya walimu wana tabia nzuri, kama huyu mwalimu kakangu, wakati ambapo wanafunzi wametoka likizoni, mwalimu anatunga maswali ambayo hajawahi funza. Mwanafunzi afeli ndiye apate nafasi ya kumwadhibu. Sijui kama huwa mnafanya hivyo mwalimu.
Sasa pale ikitokea hivyo, unahimiza mwanafunzi aweze kusoma mbele ya mwalimu.
Mwanafunzi atasomaje mbele ya mwalimu na kazi yako wewe mwalimu ni kufunza?
Kwa mfano mimi waambie wanafunzi vile vitabu vyao vya kusoma, mimi huambia hivyo vitabu ni vyao.
Aha. Ehe. Ehe.
Alafu mimi huambia wanafunzi mwalimu si mhubiri kwa mfano. Maana mhubiri akiingia kanisani atakwambia fungua kitabu fulani, labda Mathayo mlango wa kuanzia pale. Kwa hivyo ni kama huyu mhubiri anakupa maagizo fulani, lazima tusome pale.
Aha. Aha.
Lakini kazi ya darasani si ya kanisani. Mwanafunzi anaruhusiwa kusoma sehemu yoyote wakati wowote, awe na mwalimu au asiwe na mwalimu.
Mhm. Ah, vizuri sana mwalimu, tulikuwa tuzungumzie ule upande wako mwingine, sijui kama naam.
Kabla ya kumalizia, alitaja suala la hati.
Mhm. Kwanza yangu mbovu sana. Yangu lazima mwalimu awe ameshiba vizuri na ana mnaita stress, ana msonge wa mawazo vyovyote vile.
Tunaelewa mwanafunzi anapojibu maswali, tunasema ni kama lazima pawe na mawasiliano kati ya mtahini na mtahiniwa.
Mm. Mhm.
Na hayo mawasiliano ni kupitia maandishi. Kwa hivyo iwapo maandishi hayasomeki, huyu mwanafunzi anatarajia nini?
Mhm. Aha.
Kwa hivyo wanafunzi ambao hutumia hati isiyosomeka vizuri hupoteza alama. Halafu kuna ile dhana potovu kuwa wanafunzi wa hati mbovu hawana hoja. Sijui kama una habari.
Ninayo.
Kwa hivyo naomba wanafunzi waandike vizuri.
Mm.
Utaambia mwanafunzi mbona unaandika vibaya? Ambia mimi nitakuwa daktari. Swali ni je, unaandika vibaya ufeli mtihani ndipo anze kuandika vizuri, ama unaandika vizuri upite mtihani wewe daktari unaandika vibaya?
Hebu nisaidie hapa mwalimu, wakati mwingine pia sisi wanadamu tuna changamoto zetu.
Naam.
Walimu wengine wana changamoto za kuona vizuri.
Ehe.
Mwanafunzi ana mwandiko ule wake mbovu kama rafiki yangu mahali, na yule mwalimu ana matatizo ya kuona vizuri.
Ehe. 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 Aha.
Wakati ambapo mwanafunzi ameandika visivyo na mwalimu ana changamoto ya kutizama vizuri, unaona mwalimu anaweka kule hiyo karatasi na kusema kwamba huo mwandiko siuoni vizuri.
Sasa tunasema wakati wa utahini wa kitaifa karatasi ni nyingi, wanafunzi ni wengi na ni kazi ni nyingi. Sasa mwalimu hana wakati.
Nako pale kwa kutengeneza pesa.
Yeah. Kwa hivyo mimi naomba ile mwanafunzi hata yule ambaye ana hati mbovu ya kimataifa ajaribu kuandika vizuri wakati wa mtihani wa kitaifa, atapata alama zake.
Ehe. Aha. Vizuri.
Naam.
Kwako madamu.
Asante. Pale tunaangalia karatasi ya pili, Pale tunaanza karatasi ya pili iko na masaa 2 na dakika 30. Hapo hivyo tuko na sehemu nne. Sehemu ya kwanza tunapata ni ufahamu. Pale kwa ufahamu tuko na alama 15. Pale mwanafunzi kama anataka kupata alama nzuri pale kuanzia 10 na zaidi, lazima mwanafunzi asome kifungu cha ufahamu aweze kuelewa, ili wakati wa kujibu maswali aweze kujibu maswali yake kwa ufasaha. Pale lazima usome kifungu chako uelewe. Kwa mfano kama kifungu hakina kichwa, pale swali la kwanza inakuwa ni kipe kichwa cha ufahamu. Unapata pale ni alama 2. Sasa kama mwanafunzi hajasoma kifungu akielewa, itakuwa ngumu kwake kuweza kujibu. Sasa mimi napenda kuhimiza wanafunzi, unasoma kifungu chako uweze kuelewa, alafu unajibu maswali. Na pale katika kujibu maswali pia unaangazia alama. Kama swali la kwanza linataka hoja na wajasema ni hoja ngapi, unaangalia alama. Kama ni alama 4, inakupasa uweze kuandika hoja 4. Ndio. Alafu tuangalie sehemu ya pili. Pale sehemu ya pili tukiangazia ni ufupisho. Pale kwa ufupisho pia unapewa kifungu. Kifungu chenyewe unapitia uweze kuelewa, udondoe hoja. Kwa maswali pale kwa ufupisho tuko na maswali mawili. Pia pale kwa ufupisho ni alama 15. Pale swali la kwanza unaulizwa kama ni hoja, unaambiwa uweze kufupisha aya 5 za kwanza kwa maneno 30 hadi 40 ama 30 hadi 35. Pale mwanafunzi inakupasa uweze kuzingatia swali. Pale wanasema maneno 30 hadi 35. Maneno yako yazizidi 35 na tena maneno yako yasikuwe chini ya maneno 30. Pale kwa sehemu ya swali la kwanza kuna viwango viwili ama nafasi mbili ambazo umeachiwa. Sehemu ya kwanza pale unaandika nakala chafu. Pale kwa nakala chafu ndo unaangalia. Pale ndio utapanga hoja zako, uweze kuangalia kama hoja zako zinazidi maneno ama inapita maneno ya idadi ambayo umepewa. Pale ndio unaangalia kwa nakala chafu. Alafu pale kwa nakala safi utaangalia mwelekeo wa nakala chafu, itakuelekeza uweze kujibu vizuri pale swali lako. Na pale ukimaliza kuandika nakala chafu na nakala safi unapigia mstari. Samani, unapigia mstari pale kwa nakala chafu. Pale inadhihirisha kwamba hiyo nakala chafu utatuzwa pale kwa nakala chafu, lakini pale kwa nakala chafu pia kuna alama zake. Unapata wanafunzi wengine wanaacha sehemu ya nakala chafu, wanaweka tu sehemu ya nakala safi. Hapo hivyo kuna alama ambazo hawapewi. Vile vile swali la kwanza na swali la pili yote iko hiyo nakala chafu na nakala safi. Si nakupasa mwanafunzi uweze kusoma vizuri, uweze kudondoa hoja ambazo zitakuelekeza uweze kupata alama zako 15. Sehemu ya tatu tunaangalia matumizi ya lugha. Pale kwa matumizi ya lugha tuko na alama 44. Na pale kwa matumizi ya lugha tunapata kuna viwango mbalimbali, tukianza na aina za maneno. Pale kwa aina za maneno unaulizwa nomino, vivumishi, viwakilishi, kitenzi, kielezi, kihusishi na kadhalika. Sasa pale mwanafunzi lazima aweze kuelewa nomino ni nini, mifano katika sentensi, mifano ya nomino na pia aina za nomino. Vile vile kwa vivumishi na aina zote za maneno. Pale kwa aina za maneno kwa Kiswahili tuko na aina 8. Alafu sehemu nyingine pale kwa matumizi ya lugha tuko na ngeli. Pale kwa ngeli lazima mwanafunzi aweze kuelewa. Kwa mfano kama ni ndege ako ngeli ipi? Kama ni kiwete ako ngeli ipi? Kama ni tawi, lazima mwanafunzi aweze kuelewa ngeli zote za Kiswahili. Pia tuko na uakifishaji.
Pale kwa uakifishaji tunapata ni kutumia alama za uakifishaji. Tunaweza pata alama ya kiulizi, ya dukuduku ama mdokezo, tuko na mshazari, tuko na parantesi na kadhalika. Alafu pia tuko ndio, hiyo ni viwango.
Aha. Pale umenikumbusha pale Pangeli, yupo mwalimu mmoja alitunga swali akasema kwamba nomino ni baba, lakini akataka yule mtahini, yule ambaye anauandika ule mtihani abainishe nomino baba ngeli gani?
Ni aina ipi?
Akawa anataja mambo ambayo hayafai kivyovyote vile. Umenikumbusha vizuri sana mwalimu, sijui kama una mchango pale.
Kwa ufupi yale ambayo amesema katika karatasi ile ya pili, ile sehemu ya matumizi ya lugha ni sehemu ambayo hubeba alama nyingi, alama 40. Kwa hivyo vipengele vyote lazima mwanafunzi avitilie maanani. Hivyo vipengele ni vingi sana ya vya sarufi, vyote avipitie
Ndio.
Aha.
kabla ya kukalia mtihani wake.
Aha, vizuri. Na yapo maneno ya kawaida ambayo walimu huwa yanatumika kwenye jamii zetu, lakini nahisi kwamba huwa yanaborongwa. Wakati mmoja utasikia mtu anasema kwamba baba, na kina dada wanapenda kusema kwamba mbaba. Sijui mbaba huwa mnamaanisha nini kina dada?
Aha.
Kwa maana ya sponsor, nahisi huyu ni mbaba wangu. Madamu, sijui hilo linakubalika katika Kiswahili, mbaba wangu.
Hiyo inakuwa katika sehemu ya isimu jamii.
Aha,
Pale kwa isimu jamii tunapata lugha hiyo ya Sheng. Ndio.
mbaba. Alafu pia utakuta mwingine anasema kwamba mama, alafu wa mama.
Makosa.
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 Ndio.
Ndio maneno ambayo watu wetu hutumia katika jamii zetu, na ndio sababu tuko hapo kwa kulainisha,
Makosa. Naam.
Ndio.
kuhakikisha kwamba mwanafunzi na hata mtu wa kawaida yule anakizungumza Kiswahili na hata kukiandika kwa njia ambayo ni nzuri. Kabla tujatamatisha, naona mwelekezi Hiran Mugaisi anabisha kule kwa nguvu sana, amekula ugali asubuhi kwa kumaanisha kwamba tuondoke. Lakini kabla tujaondoka, naomba kumpa dada mwalimu neno lako la mwisho kabla tuondoke, kisha baadaye umpe kijiti mwalimu adondoshe lake la mwisho. Tuage watazamaji.
Asante sana mwalimu. Langu ni kuwahimiza wanafunzi wakipenda Kiswahili na pia watilie maanani kusoma kwa sababu kusoma kuna faidi sana. Pia ningependa kupitiza salamu zangu kwa wazazi wangu kule nyumbani, babangu mzazi akiitwa David Juma na mamangu mpendwa akiitwa Halima Masinte. Asante.
Baba ni mzazi lakini mama ni mpendwa. Mwalimu, nafasi ni yako.
Sawa, nami pia labda ni kusisitiza wanafunzi waliokuwa wanapojibu maswali ya fasihi wazoee kutoa hoja na mfano. Wazoee tu hivyo, hata pale hajaulizwa atoe hoja, atoe maelezo ama mfano. Kwa mfano labda bahari inaitwa taribia, kwenye ushairi lazima aseme kwa sababu mishororo ni minne, mambo kama hayo. Kwa hivyo azoee kujieleza zaidi kwa ufupi. Kisha la mwisho chizi mwalimu mtangulizi alivyosema, kupita fasihi ni kusoma, hakuna njia mkato. Wanafunzi wasome riwaya tena na tena, wasome hadithi fupi, wasome tamthilia, wasome fasihi simulizi na ushairi. Kisha kuna swala ambalo alitaja pia, kuchanganya wahusika hairuhusiwi. Kwa hivyo mwanafunzi hana budi ila kuelewa wahusika wote katika hivi vitabu vyote vya fasihi, ila anavyoandika majibu yake awahusishe.
Asante mtazamaji, hapo ndipo tumetia kikomo kwa awamu ya kwanza.
Asanteni.
Kumbuka kwamba wapishi ni wengi, jikoni ni moja, wengi wa wapishi wana mili mikubwa, lazima tuwapishe wengine waje wapike chakula kionekane kuwa chakula. Mimi ni